Kuruka sarakasi huko Uingereza na dili gani Stan Bakora? Wewe umerogwa ni au unamwona Stan Bakora kama ndo nani?
Eh.
Wewe hapo nikuulize, mimi nakwambia Dulla Makabila ndo cha mama namba 1 ya pili Doto Magari cho Stan Bakora, Stan Bakora nani? Stan Bakora ana nini?
Wala Harmonize naye.
Wa nini Harmonize?
Afu Doto hatujawahi kuona ukimshabikia Harmonize wala kumpa mashavu yake, kumpa maua yake.
Namshabikia mtu rafiki yangu. Namshabikia mtu rafiki yangu ananipa maokoto, kutwa nawasiliana naye kwenye mitandao ya kijamii. Nimshabikie mtu siwasiliane naye wa nini? Pita kule, kila mtu na mpango wake, mtu na mtu wake. Kama sasa hivi nimetoka kwa Simon Msuva, kaja hapa sasa hivi kaingia kwa sababu ya timu ya taifa. Nimetoka sasa hivi kuwasiliana naye Mlimani City, tumetoka tukaenda sehemu kaa tukala nini tumemaliza. Na sasa hivi anaingia tena kambini. Au muoni tena? Yaani kanita tu kama dakika 3. Njoo kakangu Doto Magari ndo nimeingia bado wa moto. Na nimeingia hapa serikali inaniangalia. Si unajua timu ya taifa kaja kuchezea. Yule ndo Mtanzania wa kwanza Simon Msuva kuipeleka nchi katika jina kubwa na kuisongesha mbele. Mama mwenyewe anajua leo kaingia Simon Msuva. Mtanzania halisi anaoifanya Tanzania inajulikana huko Uarabuni.
Bwana Doto, sasa hivi simu zako zimekuwa nzito, zimetoka kwa wafanyabiashara zimehamia kwa watu wa serikalini wakubwa.
Unaona dogo zangu? Wewe umejuaje mdogo wangu? Sasa napendwa na watu wangu upande wa pili.
Connection kwa mama umeipataje Mama Samia?
Mama sana ananiona lazima anivute connection ananiona. Kizimkazi Mungu mwenzie. Mimi si kwangu kule Pemba hujui. Mimi msalamu wa Pemba.
Bwana
Pemba mimi kwangu. Mafia kote nazunguka natokea Bagamoyo. Wewe umerogwa nini?
Doto.
We bwana
Watu wanakuja boni kitambo hapa town Kinondoni, kumbe hadi pwani upo.
Bodi kitambo Hadi mpaka Pemba pwani. Sina zungukaga na boti langu Bagamoyo Mafia, niko kwa mama Kizimkazi. Kwa mama nakaaga wiki napiga mambo yangu pale. Si unajua si watu wa pwani. Na kwa mama kule kote zimezungukwa na bahari. Na si Wazalamu watu wa bahari. Waunguja ndugu zangu karibu. Mafia Pemba Bagamoyo. Kaole.
Dulla Makabila ndoa imekufa lakini maokoto yamezidi yani.
Wewe bwana wewe hivyo vitu achana navyo, tuongee tu kwa mama ndo chawa namba 1 Dulla Makabila. Na ile ndoa kufa ndo mambo moto namna hii, lakini itarudi. Si unajua wagomba nao wapenda nao.
Unasema?
Wagomba nao ndo wapenda nao ndo watadumu. Hiyo unaongea wewe ndoa imekufa, mimi sijui kama ndoa imekufa.
Doto umetupa exclusive. Kwamba unasema watarudi, kwamba ushawakuta nini pamoja Zailisa na Dula.
Wewe unavyoona wewe sasa wewe utawakosaje? Mtu na mtu alomzoea vile, zile ni changamoto za dunia kwenye maisha, lazima ziwepo. Hamwezi mkadumu na mwenzio bila kukosana, mtakuwa waongo. Si unanielewa? Mtakuwa waongo.
Kwani Dula hajampa talaka tatu Zailisa?
Hata akipeana ni za uongo, hajampa za uongo. Wewe unaweza kumpa mtoto kama yule mzuri mweupe talaka. Wewe mke wako unaweza kumpa talaka ghafla kisa mmegombana. Lazima ukae ufikirie.
Dula anaonekana ameumia sana, ameumizwa sana.
Hiyo nasema wewe haiwezi kuumia kwa mapenzi, hela ndio itakuumiza. Sema wanapendana, wanafahamiana. Wanapendana, wanafahamiana. Hakuna anaumia kwa mapenzi. Pesa ndio inakuumiza kiakili. Sema wale tu walizoeana. Sawa mdogo wangu, kama mimi Doto Magari leo nizoee siku nisikie niko Ulaya.
Bwana.
Utaumia sana, ushazoea kuja kila wiki kuja kunioji.
Unanichanganya mzee wangu.
Bana leta binzali langu. Wewe sababu yangu iko wapi?
Doto. Binzali ile, binzali yako ina cost shilingi ngapi pamoja na hizi pete?
Hela nyingi sana. Wewe binzali yangu iko wapi? Lete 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 lete. Bajeti ya mtu hii. Hii bajeti ya mtu hii. Kuna mwingine akivai ndio ulikuwa unamuona tajiri zamani. Sasa hivi nao mimi influence Doto Magari.
Doto wanasema hizo fake bwana.
Subutu feki, wao ndio feki maisha yao. Mimi influence ashajipata. We vipi bwana, unaona vitu vinamelemeta hivi?
Hizo pete mbili mkononi hapa shilingi ngapi? Zote.
Moja hii milioni 6, hii milioni 6, piga hesabu 12. Na hii huku 6 na hii 6 12 ngapi? 24 hiyo.
Milioni 24.
Si maisha ya mtu haya, analinga na familia yake.
Cheni.
Ndio usiseme cheni hapo kila sana haraka haraka, basi sitaki kutajia bei nyingi. Ngoja nikupunguzie 15. Milioni 15 ndogo.
Ha?
Hii 24 15, sina 45 mwilini mwangu. Hata nikipamiwa na bajaji ni wai tajiri wewe ulioniokoa.
49 kasoro moja.
Hata nikipamiwa na bajaji ni wai tajiri wewe ulioniokoa. Ukipata moja tu bajeti yako, shida zimeisha.
Sehemu gani hizi ukiingia lazima uzivue, maana nimeona umeita kwenye gari.
Umejuaje nilikuwa masjid? Masjid mtu wa Kiislamu Doto Magari lazima uvue hivi vitu.
Doto kuongea kote kumbe
Na swali mimi wewe, ibada mbele kwanza. Baada ya kitu cha duniani ibada cha kwanza.
na wengine tuwaoni my influencer wa wachawa sijui wakienda msikiti.
Bado hajajitambua. Mimi ibada ndio unaona, nimependeza ibada, nimetoka nimevua moka zangu, nimetoka kwenye ibada nikavua madodi yangu, nikavua ndo nikacha kwenye gari. Kwa sababu ni mtu wa ibada Muislamu, nimeaziniwa Doto Magari. Sina jina lingine tena.
Lakini wanasema Waislamu kuvaa dhahabu sio sawa kwa mtoto wa kiume.
Hayo ni maneno tu, kila mtu anaongea. Na mtu ukiona anaongea hivyo ujue maskini wa dunia, maskini wa akili. Hivi vitu vipo, hata Muhammad Mtume sallallahu alaihi alikutana navyo. Mbona hajavikataza? Uje kukataza wewe?
Wanasema kwamba dhahabu ni za watoto wa kike hizi.
Muongo, mtoto wa kike hana lolote.
Zina madini ambazo zinatoa zinabidi wavae wao.
Hayo maneno yao tu ya ufukara. Hivi vitu kila mtu anatakiwa avae. Si alimasi hizi kila mtu anatakiwa avae.
Au wanakuwa hawana maokoto ndio maana kwa.
Kumbe una akili, jibu asemee wewe. Kuna mtu asopenda raha duniani? Mbona mtu kama una hela kila mtu anajua? Kwani umepata watu wasijue? Huyo fukara hajatimiza ahadi zake na ndoto zake. Sijui umenielewa. Hivi vitu vyote mtu yote anaruhusiwa kuvaa, vina dini.
Sijui umenielewa? Kama kufuga nywele, leo mtu kaamua kunyoa, leo kaamua kufuga, hazina dini. Shehe mkuu mwenyewe anafuga nywele, anapenda, anakwambia ziache nywele. Ukimuuliza sana anakwambia Mtume Muhammad hajanyoa. Sasa kwa nini uniulize mimi vitu hivi vibaya?
Hapo hapo kwenye nywele tuliweza kumuona AY ni msanii ambaye mwenye mafanikio makubwa sana. Style fulani hivi mwafro kama wakwako unakuja unajana vitu kama hivyo, hana habari nao. Jay-Z pia tuliweza kumuona naye style fulani mwafro kama hivyo. Wewe ulipata wapi inspiration? Kwa sababu mara kwanza nakumbuka kipindi hiko je, nani Doto tumekutana bwana, nywele umenyoa kipanki fulani hivi. Hii nani alikwambia ndugu yangu?
Nimeamua tu kwa umri unavyozidi kwenda, sio mtu wa kuingia ingia masaluni sasa. Itakuwa kama vile unashoboka, ujielewi, sijui umenielewa, unaonekana mgaigai. Kwa hiyo kuna umri ukifika, wewe endelea tu na maisha yako yale yale. Hata unaona unakosea haya, hata unaona uko sawa haya. Ndio maana siku zote nikiposti picha tu ndani ya nusu saa watu 400, watu 500. Katika watu 500 400 hapo unajua maadui wangapi. Hivi si unanielewa? Ndio maana si Influence tuna kazi kubwa. Usione labda umeposti picha dakika 2 tu, ndani ya dakika 10 wamepatikana watu 10,000, watu 9,000. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana kwenye upendo wetu si Influence.
Doto,
Kuna mwingine tu adui lakini anaamua kulike kwa sababu kashazidiwa. Sijui umeelewa? Anashangaa yule aliyomhadisia mabaya yako kakulike. Kwa hiyo naye lazima afatishe. Na siku zote utaponiongelea mimi Dotto Magari katika kadamnasi ya watu, unazidi kunipeleka mjini. Kutoka na maisha yangu mimi tayari yashajulikana. Sasa unamhadisia Doto wewe wa nini? Unarudia marudio. Kwa tunamjua Doto maisha yake. Na ndio maana unaona mimi nina watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Siongopi maisha. Wanajua Doto alikuwepo mpiga debe, Doto alikuwepo hapa kavu tia mchuzi. Si unaelewa? Doto alikuwa mpiga debe, alikuwa maisha yake pangu pakavu tia mchuzi. Tunamuona maisha yote anasagala huku na huku, changu changu chake chake, sasa chake anasema changu. Kwa hiyo Dotto Magari tunamuelewa. Kwa hiyo hata ukileta diss comment zako za unafiki sijui Doto nini, yani unazidi kunipeleka mjini.
Wachaga wanasema huwapendi wewe, kwamba kila siku unawasema meno yao yameungua na vitu kama hivyo.
Wachaga waongo.
Kwani yule alongwa meno yule unamwambia aende zake ni nani?
Anajijua mwenyewe tajiri mmoja mchoyo. Wachaga waongo, watu wa prepra sana, waongo Wachaga wanaga hela. Tangu yuko sikia tajiri wa Kichaga. Hakunaga tajiri wa Kichaga. Matajiri Wasukuma, wachimba madini ndio wana hela. Wasukuma nimeenda Mwanza ma apartment kama vile Cherehani.
Lakini Wachaga
Wachaga wanaga maisha yao. Wachaga wanajenga apartment, wanaweza kwanza. Wachaga tangu kusikia na hela. Mchaga zake michango ya misiba, kujua misiba. Hivi si unanielewa? Mchaga yake akili yake yote yule mchango wa misiba, kujua nani kafa na kutangaza. Leo tupande gari hili kosta ngapi zinaenda kuzika. Wachaga wanakuwaga na hela. Wachaga si watu wa mwisho kwenye maisha. Ushasikia kuna tajiri wa Kichaga?
Kwa haraka haraka nakumbuka Doto, wewe ulijiweka kifua mbele kusema kwamba mimi sio chawa, mimi ni influencer. Sijui ushaelewa?
Wewe unaonaje? Mimi ni influencer. Mimi chawa sina tajiri mpiga muziki kila siku narudia. Machawa ndo wale wenye matajiri zao wapiga muziki. Mimi hata Rayvanny ni mdogo wangu. Kwa hiyo mimi siye chawa kwa Rayvanny, ni mdogo wangu. Kaka Doto nimekuja, nimerudi, uko wapi? Nimekuja kula mishikaki kwa Shilima ananiita. Chukua maokoto ya milioni weka mfukoni, maisha yanaendelea.
Moja ya kauli Mwijaku alisema kwamba yeye sasa hivi ndio influencer, tena influencer wa international, kwamba amesafiri hadi bara la Ulaya.
Ana lolote, katolewa ni shai juzi. Kajipeleka mwenyewe Uingereza kupiga kelele na nchi yenyewe na kunguni kibao. Yaani inasemekana kama yeye kaenda kuongeza kunguni. Katolewa ni shai na serikali. Sio nimeenda kutangaza utalii, utalii wapi? Huku kwenu bado utalii hujatangazwa, kwa tangazo Uingereza au Ufaransa. Ana akili, anatafuta kiki kwa kuforce, kazalilika. Ndio mnasema adigili zero brain yule. Angeendelea na kazi yake tu Morogoro ile ya kidodi basi ya kuchonga matofali. Si unajua alikuwa kwenye mradi wa matofali Morogoro.
Kwanza wewe umechukuliaje ili yeye kujiita influencer ambapo tulikuwa tunakuona wewe ndio ulikuwa unajiita?
Siwezi kuchukulia chochote, unajua binadamu anachotaka yeye muache akifanya. Sababu kuna influencer wa nini? Mimi ndio influencer, nauza magari. Namhamasisha mtu, anaacha kununua jeneza, anaacha kumsomesha mwanae, anaacha kwenda kununua kiwanja, anaacha kwenda kununua uchawi, anaacha kwenda kununua majini, anakuja kununua gari kwa kunisikiza mimi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ndio influencer. Yeye ana influencer gani? Kupiga kelele, kuwasifia watu. Mimi nikimsifia mtu kaniingizia hela kwenye kazi yangu. Simsifii tu mtu kinaga ubaba nimekufuata nikusifie. No, never, wazungu wanakwambia. Mind yourself, this is which, you know why talk to my friend you udini wewe, wewe umechanganyikiwa. What need? You need. Acha bwana.
Hapo umeniambiaje influencer siku hizo unapiga hadi kengele?
Hey, ukijipata nao kisikiliza kinajipata. Mimi ndio influencer. Narudia tena, namhamasisha mtu anaacha kununua jeneza, anaacha kwenda kununua kiwanja, anaacha kusomesha watoto wake, anaacha kwenda kununua majini, anaacha kwenda kujenga. Sijui umenielewa bwana. Anaacha kufikiria vitu vingi. Ananisikiza mimi influencer kwenye mtandao wa kijamii. Doto katangaza gari hili, ngoja nimfuatilie nikanunue gari. Hata kama ulikuwa na ndoto zako za kwenda kufanya kwako kitu chochote cha faida kwenye maisha yako, una cancel. Mimi ndio influencer.
Lakini
Usifanye mchezo kumshawishi mtu hela benki anaenda kuweka kwa akili yake, lakini baadaye anakutana na Dotto Magari, mnaenda kutoa hela benki. Hivi unanielewa sijui?
influencer, lakini watu wanasema hujasafiri hata nje ya nchi.
Nani kakwambia hajasafiri? Niangalie kesho kutwa una TV kwenu?
Na kwenda Mwanza ilikuwa safari yako ya kwanza kupanda ndege.
Una ngoja sikiliza, wewe naona kama wale. Kwenu una TV? Niangalie kesho Alhamisi. Napanda ndege ya nani?
Sawa, ya nchi gani? Niangalie kesho Alhamisi. Kama una TV jitahidi saa 10 jioni kesho alasiri, kaa sehemu yote yenye TV. Alafu angalia Dotto Magari balaa lake.
Baba unaenda kutoa nchi gani baba?
Tulia, sisemi surprise. Na mimi siendi kukupigishwa kelele wala siendi kutangaza chochote. Naenda kikazi, kwenda kufuata magari, kuleta biashara zangu.
Bwana.
Mimi siendi na mtu sio kanipeleka Ulaya nikapigishwa kelele nikabweke kama jibwa. Mimi sibweki. Mimi nikienda sehemu nimeenda kimipango. Unaona nikienda Mwanza, naenda kutangaza mahoteli.
Na unapelekwa na serikali.
Na mimi sasa yeye anataka kupiga kelele sijui nini sijui nini. Nani bwana? Sio tu tukaongopa dunia. Jamii huwezi kuiongopea sawa na kuona. Kama mimi nikienda Mwanza hii naenda tena kesho kutwa mara 5. Nikirudi na zangu Ulaya. Naenda kupiga matangazo ya mahoteli makubwa.
Na naye kupeleka Ulaya nani huyo? Bosi gani?
Matajiri tu, matajiri wasiokuwa na majina. Maana wenye majina ni waongo. Siku zote tajiri mwenye jina ni muongo kwenye maisha. Matajiri hawa chini chini, doze doze. Sawa, koko tebo zoyoka. Tajiri kimya kimya, 50-50 ndo tajiri. Sio tajiri kutwa unataka uonekane mikelele afu una vitendo, una maajabu. Tajiri mpambe wako wa nje mpaka leo kapanga, we tajiri kizaazaa.
Mimi niambie sifa.
Yaani ukimwona tajiri anataka kujulikana kubweka, uwe na masharti ya watu wako nyuma wako vizuri kimaisha. Sio tajiri tu anataka kubweka uonekane kwenye mitandao, wapambe wako wote wako loko. Sasa unabweka nini tajiri?
Hivi tajiri ni mtu aina gani?
Rudi nyuma.
Tajiri lazima awe na sifa gani Dotto?
Tajiri ni mtu mwenye roho ya upendo. Sawa? Mwenye roho ya kibinadamu, anapenda kukumbuka wasiokuwa hawana, ndio utajiri. Sio utajiri jina. Unaweza kuwa tajiri unacho lakini utoi. Alafu maskini anaweza kaa hana kama chako lakini anatoa. Kwa hiyo utajiri zina pande nyingi.
Isa Tambuu hizo sifa nazo?
Anazo. Si Muislamu wa kwanza duniani kugundua noti, kugundua biashara za magari.
Uwoya hizo sifa nazo?
Anazo mama, si tajiri kabisa. Uone akienda kufanya holela yake na kesho kutwa tarehe 20 ngapi tuko Mwanza, anafungua holela nyingine balaa. Yule si tajiri wa kike kabisa. Watu wanaomfuata nyuma akifungua tamsili yake unajua watu wangapi wanalala hoteli, wanafanya nini, kila mtu mwenye hawala yake anabeba kwa kumfuata Irene Uwoya. Si abarikiwe mfalme wa kike huyo. Nani anaweza?
Rayvanny pia hizo sifa za utajiri anazo?
Ah, nazo. Si umeona juzi katika nani yake? Umeona balaa alofanya, anajenga jukwaa, anafanya nini? Kushinda hata yule mwenye konseti yake au mwenye mipango yake. Tusimtaje jina. Hadi mwenyewe anaona donge. Unaenda kumtaja mtu mwingine kumtambulisha kwa watu, huyu ndo kafanya vizuri. Rayvanny alofanya balaa kwa pesa yake mkononi. Mbona umtaje? Hadi anaumia, anajuta hata kumuita Rayvanny kwenye tour yake. Vitu anavyofanya Rayvanny ni balaa. Anatoa hela yake ya mfukoni mara mbili ya yule mtu alomuita kwenda kumlipa. Hivi inafaa hela yake alolipa pale inafaa kufanya vile? Ile ni hela yake ya mfukoni, ndio ujue dogo ana hela. Dogo kashavuka kwenye maisha yao ya usanii wenu wa uongo uongo. Ni msanii mkubwa. Usifanye mchezo unaenda mbele unatengeneza tour yako. Kujenga swimming pool, kujenga kuita mifuko ya simenti. Si mtu mwingine mjengo ule tu wa chumba kimoja miezi 6 mwaka mzima. Lakini kwa sekunde tu kafanya balaa na watu wakaita figisu wakatoboa chini, lakini bado hawajafanikisha. Tuache hiyo. Mtwara umeona mambo alofanya, kajenga stage yake huku na huku. Wa huku kawapeleka huku, kahamisha jukwaa. Kumaliza wewe Rayvanny ni mtu hafai kusimulika duniani. Hakuna anaumweza Rayvanny. Yaani hata ndugu yako mwenyewe mnaojiita sijui nani hatumtaji jina, kaona aibu. Yaani kama vile mwenye ile concert mwenye ile tour kama ndo Rayvanny.
Yaani unataka kusema Diamond kaona aibu
Unauliza sasa, unaona mambo unafanya dogo wewe? Wewe umechanganyikiwa nini?
kwamba kampita hadi CEO?
Kampita yeye, si unaona? Sio kila kijitahidi mara kaja na hivi kaja na hivi mtoto taratibu aumizi kichwa sana. Jamani leo tufanye jambo hili. Dakika hiyo linamalizika.
Unataka kusema CEO anamtegemea Zuchu kwenye content kutengeneza stage ile?
Ah, wewe hawezi kasubiri. Rayvanny kafunika, wanashindwa kusema. Kweni wa kweli, kweni cha ukweli kiache kile cha ukweli.
Kwamba
Rayvanny ndo kila kitu kwenye concert yote hiyo.
Wasafi Festival.
Yeye ndo kaongoza, yeye ndo kaichangamsha Wasafi. Nani katoa hela yake mfukoni kufanya vitu vile? Wasanii kwani wako wangapi? Mbona vile vile kafanya Rayvanny? Kwani wengine hataki kufanya?
Hivi kutengeneza swimming ile nasikia imekosti zaidi ya milioni 20 na mbele.
Ndogo, naongea mimi Dotto Magari kwa sababu ni mdogo wangu. Mimi mwenyewe idadi yote alinitajia na alinitumia kila kitu mahesabu. Imekwenda kama kitu 120.
Milioni 100
120. Usifanye mchezo kutengeneza swimming pool. Katika maisha yote jenga nyumba, jenga mahoteli, jenga maapartment, swimming pool ndio kitu cha mwisho. Ndio open check inaumuizaga tajiri kichwa.
ikavunjika.
Lazima katika kufikia swimming pool finishing yake unakaa chini, ubongo unatulia. Unaweza kuuza hata gari lako au kitu chochote umalize swimming pool. Sasa unafahamu mchezo ni? Kutengeneza swimming pool sehemu isiyotengenezeka swimming pool. Yeye katengeneza Rayvanny. Si mtu kiboko anaweza. Hela yake ya mfukoni. Bajeti yake huku unanunua nyumba Bahari Beach. Unamtoa mtu. Unampeleka kwenye kenge huko.
Ina maana Faima anakula bata la kinyamwezi sana pale, bata sio dogo Faima.
Ndugu wangu, ujue nachoka, nimeongea sana.
Ndo
Rayvanny ndo kila kitu, usinichoshe akili. Usinichoshe akili. Kama umetumwa kwa vingine sawa. Rayvanny ndo kila kitu. Na ndo tua yote kaichangamsha yeye huko, hakuna mwingine. Waambie anaobisha abisha na comment ya comment. Nenda huko fokofu.
unasema?
Nenda fokofu krokodilo.
Eh?
Nenda fokofu korokodilo.
Iko kizungu Kiswahili brother?
Kitaliano hicho.
Eh bwana. Kumbe Doto hadi Kiitaliano wa kimataifa.
Mjomba. Mjomba, sisi tukojisifia katika watu wetu jamii au kwenye kadamnasi watu tumeenda shule. Shule utaisikia inavyotoka hapa hapa kichwani live automatically.